Yes, habari ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa channel yetu janja, channel ya Kajenjere TV, popote pale ulipo, I hope uko poa, una enjoy life na mambo yako yanakwenda super super. Dua, afya, uzima ni vitu vya msingi sana ili sisi sote tuweze kuendelea na majukumu yetu ya kila siku. Tunahitaji afya iliyo njema, tunahitaji dua, tunahitaji uzima. So popote pale ulipo, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kukujalia afya njema na hatimaye unaweza kuendelea na harakati zako za utafutaji wa riziki. Moja kwa moja ni kuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu, maana yake hapo wewe uwe wa kwanza pindi tunapoweka zile trending news, info, all update, stories zote za town, unahakikisha wewe hapo unakuwa wa kwanza, wa pili na watatu na wa mwisho anakuwa ni mwingine. Katika meza yetu ya mahakama ya mitandao ya kijamii leo tuko na sakata zima la mwanamuziki Diamond Platnumz kumnyima mkono mwanamuziki mwenzie Rayvanny Vanny Boy. Kila mtu anazungumza yake katika sakata hili na kila mtu nimepitia pia comment za watu tofauti tofauti. Wengine wanasema ni imani za kishirikina, wengine wanasema Harmonize, I mean Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny walikuwa wanadaiana fedha wakati Rayvanny anatoka katika lebo ya WCB na kumeingia sintofahamu juu ya fedha hizo, kitu ambacho kimezua mgogoro mkubwa sana na hatimaye kuingia katika ugomvi. Hiyo ni sababu ya pili ambayo nimeisikia fununu kutoka katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini fununu ambazo zimeshika kasi, ambazo binafsi nimeona ni kama zina make sense, ni kile ambacho kinadaiwa kwamba, unajua, nataka nikufafanulie kwa marefu na mapana ili nitakapokuja kudadavua Mr. Pimbi unakuwa tayari umeshaelewa pointi ya tunayoidadavua kwa mapana na marefu. Wapo wanaozungumza kwamba ugomvi mkubwa mpaka Diamond Platnumz kuto kumpa mkono Rayvanny, sababu ni Rayvanny kufanya kazi na Alikiba ambaye ni kama hasimu ama adui wa Diamond Platnumz. Lakini kitendo cha Rayvanny kufanya kazi na Harmonize Konde Boy Konde Jeshi, hii ni mara ya pili sasa mfululizo. Hicho ni kitendo ambacho watu wengi wanaona ni sababu. Lakini kuna watu wameibuka wakatetea kwa nafasi zao, na mimi nimewasikia wanasema Diamond anamuona kama Rayvanny ni snitch. Unawezaje kuzungumza na adui zangu alafu muda huo huo na wewe unakuja kufanya collab na mimi? Na tukumbuke, niwakumbushe, hivi karibuni Rayvanny amefanya kazi na Diamond mbili tangu atoke WCB. Lakini pia hivi karibuni Rayvanny amefanya collab na Alikiba, kitu ambacho kilikuwa hakijawahi kufanyika. Hivi karibuni Harmonize, Rayvanny amefanya collab pia na Harmonize mara mbili mfululizo, na hii ya sasa inaitwa Pere, amemshirikisha Harmonize pamoja na Toto Badi Mario. Wapo wanaozungumza kwamba hii ndio source ya ugomvi. Actually, kwa kifupi, kila mtu amezungumza sababu zake, na hizi ni baadhi ya sababu ambazo nimeziona zina make sense na mimi nikaamua kuzileta katika meza yetu ya mahakama ya mitandao ya kijamii. Iko hivi, nimesikitishwa sana na hichi kitendo ambacho Diamond amekifanya, kwa sababu kiuhalisia Diamond ni one of the best artists ambaye tuko naye nchini. Diamond ni one of the best artists ambaye ni kama dira kwa wanamuziki wengine, na ni kama dira kwa wanamuziki wengine kwa sababu Diamond Platnumz yeye ni msanii ambaye amefanya collab na wanamuziki wengi wakubwa, lakini ni msanii ambaye amefanya collab, ametembea nchi tofauti tofauti, amekutana na wafanyabiashara wakubwa, wanamuziki wakubwa, watu wakubwa duniani, wachezaji mpira wakubwa. Kwa hiyo binafsi Mr. Pimbi sikutegemea kuona vitu kama hivi. Iko hivi ugomvi. Mimi nina mke, nina mtoto. Inawezekana jirani yangu mimi nikaa nimepishana naye, hatuelewani wala hatuzungumzi vizuri, lakini haimaanishi kwamba eti kwa sababu mimi nina tofauti na jirani yangu basi mke wangu na yeye aingilie ule ugomvi, au watoto wangu na wao waingilie ule ugomvi, wasimsalimie hata jirani. Hayo sio maisha. Mimi nikiwa na tofauti hawa wanaonizunguka, acha waendelee kuongea na huyo mtu, huwezi kuzuia.
Kwa sababu tofauti zangu mimi na yule jirani yangu zitakapoisha, mke wangu atamtazama kwa jicho gani yule jirani? Watoto wangu watamtazama jicho gani yule jirani? Wakati huo mimi matatizo na yule jirani yameisha. Kwa Diamond hataki kukasirika kuona Harmonize, I mean Rayvanny anafanya kazi pamoja na Harmonize, anafanya kazi pamoja na Harmonize, anafanya kazi pamoja na Ali Kiba na wanamuziki wengine wengi ambao yeye Diamond hayuko nao sawa. Na hiki kina ushahidi wa vipimo vya macho au akili. Nitakupa ushahidi wa vipimo. Kama mmemfuatilia Jux, hayupo karibu na Harmonize. Ambaye Jux huyu ni best friend wa Diamond Platnumz. Kama umemfuatilia Ommy Dimpoz, mwanzoni alikuwa rafiki wa Alikiba. Mwanzoni wakati anatoka toka, alivyokuwa karibu na Diamond akavunja ukaribu na Alikiba. Baadaye akagombana na Diamond akawa karibu na Alikiba. Nataka upime kwa akili yako tu ya kawaida. Sasa hivi Ommy Dimpoz yupo karibu na Diamond tena. Ule ukaribu wa Ommy Dimpoz na Alikiba umepungua. Sijui unaelewa nini ninachokizungumza ndugu mtazamaji? Yaani kuna namna wasanii wengi wanaokuwa karibu na Diamond wanakuwa hawako karibu na maadui wa Diamond au na watu ambao hawaelewani na Diamond. This is not good. Yeah, this is not good. Waangalie wanamuziki wengi ambao wako karibu na Diamond. Diamond anajitahidi kukuminya usiwe karibu na hao wanamuziki wengine. Mwangalie wasanii wengi, I think una mifano ya kutosha. Sasa kuna vitu Diamond inabidi abadilike. Kuna vitu Diamond inabidi a change lifestyle. Aache hawa watu washirikiane, aache hawa watu wafanye kazi pamoja. Unapogombana wewe na Harmonize usisababishe na hawa wengine wakamchukia, kwa sababu Rayvanny hauko naye kwenye lebo yako. Ukiwa kwenye lebo at least we can understand, lakini mtu hayuko kwenye lebo, why utenganishe? Haya, niambieni, huyu Jux mmemwona yupo karibu sana na Alikiba? Hamjiulizi kwa nini? Swali la msingi, harusi ya Jux mmemuona Harmonize? Nani amemuona Harmonize kwenye harusi ya Jux? Nobody. Hakuna, hajaonekana. Kwa nini hajaonekana? Na wale wanamuziki wote ambao wako karibu na Harmonize huwezi kuwaona kwenye event za watu ambao wamewazunguka WCB, au kuona watu ambao wamezungukwa na Harmonize wakute kwenye event za WCB. Hapa katikati kuna changamoto gani? Mimi sijui. Wewe unayo nafasi na wewe pia ya kutiririsha komenti zako hapo chini. Niambie wewe binafsi mtazamo wako ni upi juu ya hiki kinachoendelea, watu kufikia hatua mpaka kunyimana mikono. What is going on? Ulikuwa na mimi Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti, katika kipindi chetu cha mahakama ya mitandao ya kijamii. Mimi nikutakie siku njema, see you next time.